Yesu Kristo na ufuate nyayo zake, umfuate katika neno lake, umfuate katika sheria zake na uzitimize. Na mwimbaji anaimba uyatimize yote bila kukosa neno. Mungu atusaidie. Bila nguvu za Roho Mtakatifu mwanadamu ni dhaifu, lakini tutajitahidi na wewe ujitahidi, siku moja tuingie kulia kwa Baba, tusiingie mkono wa kushoto. Maana wale wote watakaoingia mkono wa kushoto wamelaaniwa, na mtu akilaaniwa ni shida, na ingekuwa hata shida ya duniani, lakini ya milele, milele yote, hakuna tena kwenye utalalamikia. Sasa ujiulize, leo uko nacheza na dunia, dunia inakukokota, hakuna utofauti wako na mpagani, lakini uko ndani ya kanisa. Ile wapagani wanafanya ile ndio nashiriki, ile ambayo kanisa ya Wakristo wanafanya haupendi kuyashiriki. Sasa ujiulize, wakati watabagua kondoo na mbuzi utakuwa wapi? Wewe ambaye haujaamini Yesu Kristo, amini Yesu Kristo leo na utende mapenzi ya Bwana kama vile neno la Mungu lisemavyo, utaingia katika ufalme wa mbingu. Ujitahidi kuachana na dhambi, ujitahidi kuachana na mambo ambayo yanazunguka ulimwengu kwa leo. Siku ya leo watu wanajipenda, wanajisifu, wanajiinua, wanapenda watajirike. Kila mtu yuko anapigania awe na pesa nyingi, ajulikane ya kwamba ana pesa nyingi, ajulikane ya kwamba anaweka akiba, ana magari, ana manyumba, ana hiki na hiki na hiki na hiki na hiki. Lakini je, na katika ufalme wa mbingu una nini? Duniani una ile yote, lakini katika ufalme wa mbingu una nini? Ujiulize asubuhi ya leo, nina nini katika ufalme wa mbingu? Yesu atakapobagua kondoo na mbuzi nitakuwa wapi? Yaani wale ambao wataingia kwa mkono wa kulia ni matajiri, wataingia, watarukaruka kama ndama mazinzini, hawatapata shida tena. Lakini wewe ambao umezingatia mambo ya ulimwengu, ya ulimwengu yatabaki, na huku utakakokwenda hautabeba chochote, utabaki masikini, utaacha manyumba, utaacha magari, utaacha vitu yote pesa ambazo uliweka kwenye benki zitabaki humo, lakini hakuna chochote utakachokibeba. Fanyia Mungu kazi mbio, usiku waja, kabla haujakucha. Tengeneza mambo yako pamoja na Mungu ili upate neema ya kuingizwa kwa mkono wa kulia, ile siku Yesu atakapobagua kondoo na mbuzi upate sehemu inayokufaa katika ufalme wa mbingu. Neno hili ndogo libaki kwako na kwangu. Amina.
Amina. Tunasikia ujumbe wa Injili kabisa. Hukumu ya Bwana itakuja na iko, wala hakuna kuirudisha. Na kwa hiyo siku matendo yetu sisi wanadamu yatufuata. Na tumesikia gisi mhubiri anasema gisi Yesu atatenga wa moja, yani kondoo kwa kuume na mbuzi kwa kushoto, na kuwauliza alikuwa na njaa, alikuwa na shida. Je, namna gani unaangalia hao wenye njaa, wenye shida, wale ambao wanatatizika na wanakulilia? Mungu anakubariki. Ndio ujumbe inasema Mungu anakubariki, lakini pamoja na baraka ambazo uko nazo ungali unafedhehesha Mungu. Unasema hapana. Mtu anapofika kwako unawaza anakuwa kuomba, anafika tu unaanza lia, unaanza lalamika, kusema shida, wewe ndio wa shida kuzidi ule ule unamjua wewe, labda una manyumba, labda una magari, una activity ambayo inajulikana na inalipa kabisa, lakini ule mwingine anaishi chini, familia ambayo inaishi chini ya dola 2 au 3, na wewe ambaye kwa siku moja unakula zaidi ya hayo, wewe unaanza lia, unamwona uko na depo mwako unalia. Yesu akija na yale yote yatabakia duniani, hakuna mwenye atafunga furusha ibebe. Sasa kwa ujumbe huu, wewe ambao umesikia, je, unataka kutengeneza maisha yako ili Yesu akija Tumulaki hewani. Yesu akija twende naye, tusibakie miongoni mwa wale ambao watapata hukumu ya milele. Twende kwa mkono wa kuume, tusiende kwa mkono wa kushoto. Ikiwa una lile la kutengeneza mahali ulipo, uanze kuongea na Mungu, na sisi tunaomba ili Mungu aende akusamehe na utajieleza peke yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaombea wapendwa ambao wanatufuata, ambao wanatusikiliza. Mungu, uende kusamehe kila mmoja ambaye anazungumza na wewe akileta mizigo ambayo inamlemea, zile zambi ambazo zinamkumba kwa wepesi, ile uchoyo yake na tabia zingine za kidunia ambazo zinamfunga. Bwana, uende kumkutana, umsamehe ili aweze kupata nafasi nzuri katika safari ya kwenda mbinguni, awe na upendo, kwa sababu neno ambayo tumefunzwa leo imeonyesha hukumu, na wale ambao wanakuwa Wakristo ni lazima watembee kama Kristo ambaye anathamini watu wote. Pamoja na hiyo, Bwana, labda ana shida zingine za maisha, ni magonjwa, tatizo mbalimbali katika familia, anahitaji hiki na kile. Bwana, uende kumkumbuka, umtatulie shida ambazo zinamlemea. Tunapoomba tunajua Mungu unasikia na unaweza yote. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo itawanyike pamoja nasi. Amina.
Amen.